Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake. Hamisa Mobetto pamoja na timu Hamisa Mobetto. Hapa kuna picha yake moja safi imepostiwa hapa katika mwonekano fulani hivi mzuri, amependeza kama ambavyo unamuona. Alafu timu yake hapo akaja akaandika ujumbe mmoja tu ambao unasema kwamba mpaka sasa haya ndiyo madiri ambayo Hamisa Mobetto, Hamisa Mishepu, wanamuita Hamisa Mobetto, Hamisa Mishepu, anayo kwenye akaunti yake, kwamba bwana haya ni madiri ambayo mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto ako nayo kwenye akaunti yake, anafanya nayo kazi yanayomuingizia pesa, yanamfanya mjini anatamba, yanamfanya anazidi kuwa ni mwanamke ambaye star wa kike ambaye anaongoza kwa kuwa na followers wengi, lakini pia platform zake hizo zinampa pesa kupitia haya madiri ambayo anakuwa anayafanya. Wanasema timu Hamisa hapa kwamba dili lake la kwanza ni Tigo, ambapo tunafahamu Hamisa ni ambassador wa Tigo, mtandao wa Tigo, mtandao wa mawasiliano huu ambapo unamuingizia pesa yeye kama ambassador. Lakini pia Coditech, hawa ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali, majiko na mavitu mbalimbali. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ni ambassador wa hawa watu, lakini pia Emat, lakini pia Yanga, lakini pia Embet, Prima, nywele hizi Azania, Tambi na nini, lakini pia na Delma au Dema. Unaona bwana. Sasa haya ni madili ambayo Hamisa Mobetto ako nayo na anamuingizia pesa kama ambassador. Tigo, Coditech, Emat, Yanga, PMBet, Prima, Azania pamoja na Derma. Unaona bwana. Anasema kwamba na ambayo nimesahau pia mniataje jamani. Hii haijawahi kutokea kwa star yoyote wa kike hapa Tanzania. Anasema imagine hela ambayo anayo benki ni shingapi. Anasema shikamoo Hamisa, kama unataka mbwa niko hapa naweza kubweka. Anasema mimi na ndugu zangu ni wo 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 wo. Sasa huyu hapa anasema shikamoo Hamisa Mobetto. Hamisa, kama unataka mbwa anadai yeye yuko hapo na anaweza kubweka. Naona bwana, anasema hakuna star yoyote wa kike ambaye aishafanya hiki kitu ambacho Hamisa Mobetto bwana akakifanya. Madiri kama yote, madiri ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Madiri 8 yote yanamuingizia pesa Hamisa Mobetto. Can you imagine kwamba unaweza ukaimagine kwamba Hamisa ni ana pesa shingapi kwenye benki yake, kwenye akaunti yake ya benki. Au akaja akasema kwamba dili la nyota ya mme ndo hana kabisa. Kwamba hayo yote sawa, lakini dili la kuwa na nyota ya wanaume, nyota ya mume, kuolewa aolewe, hiyo kitu ndo hana kabisa Hamisa wa watu. So huyu hapa akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema mme gani, Tausi au? Huyu akaja akasema kwamba sio kipaumbele chake, olewa wewe badala yake. So timu yake hapa anasema kwamba kuolewa sio kipaumbele kwa Hamisa Mobetto. So kama wewe una feel au unahisi kwamba kuolewa ndo diri sana, huyu hapa anasema basi olewa wewe badala yake. Kwa sababu kwamba hivi watu kuolewa mnaonaga ni diri, Mimi mbona ili kwamba mimi mbona ilinishinda na sijutii jamani. So huyu hapa anajiita Jetruda. Yeye anasema jamani, kuolewa hivi watu umeshaona ni diri, Mimi mbona ilinishinda ndoa na sijutii wala. Unaona bwana, sasa hivi yuko single. Sasa hivi yuko single na anaenjoy maisha yake. Anasema ndoa ilimshinda na yupo anatamba fresh tu. Huyu akaja akasema kwamba ukiolewa wewe natosha, wivu tu mai wangu. Huyu akaja akasema kwamba wakumuoa sasa ndo hakuna. Unaona bwana kwamba Hamisa Mobetto hakumuoa ndo hayupo. Kwa sasa kwamba ukiolewa wewe inatosha mai wangu. Huyu akaja akasema tuzo duniani ni za mfanyabiashara bora na wachapakazi bora. Tuzo za ndoa zinatolewa wapi? Binti sijui wewe ni mzee. Kwamba binti sijui wewe mzee. Okay. So huyu hapa anasema tuzo duniani kote ni za wafanyabiashara bora na wachapakazi bora.
Tuzo za ndoa zinatolewa wapi? Kwamba je, kuna tuzo ambayo mtu aishatunukiwa kwamba yeye ameolewa au amefunga ndoa nyingi au na nini? Yakaja akasema hilo nalo ni dili, kwani makubwa. Yakaja akasema mume sio dili, mume ni maendeleo. Kwamba mume sio dili, dili ni maendeleo. Okay. Yakaja akasema wanaume wenyewe wa kushare few. Yakaja akasema kwamba yeye anapenda ila hajapata. Kwamba bwana Hamisa anapenda lakini ndo hivyo hajapata wa kumwoa. Huyu akaja akasema kwamba niolewe we, anasema ni humu tu. Huyu akaja akasema wivu wichi. Wivu wichi nawe unadhani kuzaa kila mtoto na baba yake raha au? Anasema kutaka kwamba kutaka humu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba humu tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe una kipi kati ya hizo? Bado hujasema humu tu. Huyu akaja akasema ehe, mbona kila interview yake anaomba apate mume bora? Anasema kwamba itaneni wote muje humu tu. Huyu akaja akasema kwamba ajenda kwa mganga, kwamba angeenda kwa mganga kumroga Diamond Platnumz ili amuoe kama angelikuwa hataki ndoa. Muulizeni vizuri, angeenda kudanga nchi za watu ili apate mume. Huyu akaja akasema kwamba unataka wako kwamba unataka wako olewa na Huyu akaja akasema pia kwamba wewe unajua, wewe unajuaje? Umeona huo wivu, kwani umewahi kuja kwetu kuomba? Okay. Huyu akaja akasema wewe hapo yatima wa mapenzi ndo unatia huruma. Itaneni wote muje hapa. Huyu akaja akasema bado natafuta ila sitafuti ndoa kama wewe. Anasema kwamba kama wewe unaye hata mmoja, hebu acha ngebe. Huyu akaja akasema kwamba kumchukia aliyeshiba haipunguzi njaa yako. Yakaja akasema subiri utafutwe. Sasa na wewe punguza haraka utajikwaa. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.